Salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimamishwa kwa ajili ya kumkaribisha kiongozi wa msafara Sheikh Hilali Sheweje Kipozeo kwa ajili ya kuzungumza na Waislamu wa msikiti huu. Sema kabla ya kumsimamisha, mimi ninalo neno moja la kiutendaji ambalo nataka kulisemea kwenu kwamba serikali ya Saudi Arabia kwa mwaka huu imeleta utaratibu mpya ambao haukuzoeleka huko nyuma kwa sababu ya mabadiliko hayo yamesababisha leo tuko hapa, au Sheikh Hilali Kipozeo ameuongoza msafara mpaka leo tuko hapa katika mkoa huu wa Shinyanga. Mabadiliko hayo ni kama yafuatayo. Hija ya mwaka huu mpaka tarehe 29 ya mwezi wa 4 inakuwa ndio mwisho wa kutoa visa ya mwisho kabisa. Tarehe 29 ya mwezi wa 4 inakuwa ndiyo tarehe ya mwisho ya kutoa visa ya mwisho. Sasa kinyume na tulivyozoea miaka iliyopita, hata mwaka jana ule 2023 ilikuwa mpaka watu wanakwenda siku ile ya kwenda Arafa zilikuwa visa zinatoka. Ina maana kuna watu wameingia Saudia, kwa wale walioingia kwa vibali maalum, mpaka siku ya watu wanakwenda Mina pale, watu bado visa zilikuwa bado mtandao uko wazi. Lakini kwa mwaka huu mtandao wamesema watauzima mapema. Mtandao uko wa aina mbili. Uko mtandao wa majumba. Majumba mtandao wake utazimwa tarehe 25 mwezi wa pili. Bi maana ya kwamba wewe kama taasisi unatakiwa ukatafute nyumba, hoteli Maka na Madina, mahema, chakula na pamoja na usafiri wa ndani mle. Hivyo unatakiwa uvilipie kabla ya tarehe 25 mwezi wa pili. Maana yake ikishapita tarehe 25 mwezi wa pili huwezi kutafuta nyumba Maka wala Madina, huwezi kupata, huwezi kuingia kwenye system kwa ajili upate mahema ulipie mahema, huwezi kupata. Huwezi kuingia kwenye system ulipie labda chakula, huwezi kupata. Huwezi kupata system ya kulipia magari yale ambayo yatakayopeleka mahujaji. Hivyo vitu vyote vinafungwa mwezi tarehe 25 mwezi wa pili, ambaye ni sawasawa na Shaabani mwezi 15. Shaabani mwezi 15, kila taasisi inatakiwa iwe imeshakamilisha mambo yake yote ya kusafirisha mahujaji. Lakini baada ya hapo mahujaji wana uwezo wa kujiendeleza kidogo. Wanasema baada ya kukamilisha hiyo, ina maana visa zinaanza kufanya nini? Wanaanza kutoa visa sasa za watu kusafiri. Na mtandao wa visa nao utakwenda mpaka tarehe 29 mwezi wa 4 ndio mwisho. Sasa kwa sura hii ina maana ya kwamba hija watakwenda watu mwezi wa 6. Sisi kama BAKWATA tutaondosha watu hapa Tanzania kwenda Saudi Arabia tarehe 7 mwezi wa 6 na kurudi ni tarehe 24 mwezi wa 6. Na hiyo ni kwamba watu wote, taasisi zote zitatoka kwa muda hiyo hiyo ya tarehe 7, wengine tarehe 6, wengine tarehe 8. Mwisho kabisa kuondoka ni tarehe 9. Mwisho kabisa hakuna taasisi itakayotoka nda zaidi ya hapa. Ina maana mwisho wa kuondoka chini hapa ni tarehe 9. Na visa zinafungwa tangu mwezi wa 4 tarehe 29. Bi maana hiyo sasa ina maana ya kwamba kuna kila hila la kuwakumbusha waumini na maimamu ili waweze kuwakumbusha waumini wao kwamba safari hii mtandao utazimwa mapema, kwa hiyo mnatakiwa tujiandikishe mapema kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana akaona ili isipatikane dhima kwake na kwa waumini na kwa maimamu walioko chini yake, lazima ikitoke kikundi kije kianze kuwazindua watu waweze kujiandikisha mapema. Kwa hiyo hili ndio moja ya jambo ambalo limefanya leo mnatuona tuko hapa kwa ajili ya kuwazindua watu wajiandikishe mapema, wasije wakachelewa. Mitandao ya Wasaudi wakaizima mitandao yao, ikawa tena hakuna system ya kuweza wewe kuingiza pasipoti yako ukaweza ukapata visa. Hili ni jambo kubwa ambalo sisi kama Watanzania hatukuwa nalo huko nyuma. Kama nilivyosema mwaka jana, mpaka watu wanakwenda Mina, siku ile ya kwenda Mina kuna watu wanaingia, maana visa zilikuwa zinatoka tu. Lakini kwa safari hii wametuambia visa watazima mtandao wa visa tarehe 29 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo hili ndio la kuzingatia sana. Unatakiwa lazima ujiandikishe kwa wewe mwenye nia ya kwenda kufanya ibada ya hija, kutekeleza nguzo ya tano, ujiandikishe mapema. Baada ya kusema haya, niseme sasa labda nimlete kwenu Sheikh Hilali Sheweje Kipozeo ili aweze kuzungumza nanyi kwa yale ambayo yeye atakuwa ameagizwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu huu, lakini yeye kwa aina yake anayojua mwenyewe, maagizo anayo mwenyewe na mipango anayo mwenyewe ya kufikisha. Lakini niseme jambo moja, sisi kama BAKWATA wahamasishaji wetu wa mkoa, huyu hapa mzee Sheikh Zaid Tambwe, huyu ndio mhamasishaji wetu wa mkoa wa Shinyanga. Sheikh Msafiri ni wa kanda nzima hii ya kanda ya Ziwa, yeye ndiyo mhamasishaji wetu mkubwa ambaye anayo barua maalum kwa sababu ya kazi hiyo. Kwa hiyo nafikiri ungesimama Sheikh wakuone, na siku ukiwaambia jamani mwende BAKWATA, sija kusema wewe unapia unatuambia twende BAKWATA. Mmemwona Sheikh Msafiri, huyu ndio mtu wetu wa BAKWATA hapa ambaye anatuwakilisha kanda ya Ziwa yote hii. Baada ya kuwatambulisha hawa wawili basi na pamoja kwamba kuna uongozi, mwenyekiti yuko hapa, tunaye hapa, tunaye katibu wa baraza BAKWATA mkoa. Kwa hiyo wote wako hapa, lakini hawa wameteuliwa rasmi kuwa wahamasishaji wa idara yetu ya hija BAKWATA Taifa. Kwa hiyo usije tukawashangaa tukaona kwamba hawa akija akisema habari za hija alafu asema BAKWATA, habari ya hija alafu asema BAKWATA, tukasema wewe ni nani BAKWATA? Wana barua zao maalum kabisa wamekabidhiwa, hata makatibu wanawatambua hawa kama ndio wahamasishaji wetu wa mkoa na mwingine ni wa kanda ya Ziwa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa chini kidogo.